Fununu za samaki mwingine mkubwa kuvuliwa na nyavu za kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji zilikuwepo tangu mapema leo, kurunzi ikielekezwa katika idara ya mahakama na aliyelengwa akawa ni naibu jaji mkuu Philomena Mwilu anayetuhumiwa na madai ya matumizi mabaya ya ofisi na kujifaidi kwa njia ya ulaghai.
I informed the Chief Justice David Maraga of my decision to grant consent for the arrest and prosecution of the Deputy Chief Justice, Lady Justice Philomena Mbete Mwilu, on criminal charges.
Mwilu ndiye jaji wa kiwango cha juu zaidi kuangukiwa na shoka la Haji, akidaiwa kuvuna asipopanda alipokuwa jaji wa mahakama ya rufaa katika kesi inayohusisha benki iliyofilisika ya Imperial.
There can be no justice if lawyers, prosecutors, magistrates, judges and investigators who are court officials use their position to enrich themselves at the expense of the Kenyan people.
Mashtaka 14 yanayomkabili Mwilu yanahusiana na kile Haji anasema ni njama ya kuifilisi benki ya Imperial ambapo mabilioni ya pesa za wawekezaji yalitafunwa.
Ushahidi upo, hatungefika hapa kama hatuna ushahidi.
Lakini ipo dhana kuwa Mwilu amelengwa kutokana na msimamo wake katika kesi iliyowasilishwa na kinara wa NASA Raila Odinga mwaka jana katika mahakama ya upeo kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais.
And we are not going or are not being directed by anyone or by any statements given out there. This decision was made independently of all other matters and factors that you might think that might have brought this about.
Huku akizidi kukaza kamba dhidi ya mafisadi, Haji amedokeza kuwa samaki wakubwa zaidi watazidi kunaswa, huku kesi za uporaji wa fedha za NYS, Kenya Pipeline miongoni mwa zingine zikipiga hatua. Mashtaka ya ufisadi dhidi ya naibu jaji mkuu Philomena Mbete Mwilu bila shaka ni doa katika taaluma yake ya miaka mingi kama mwanasheria. Vilevile kisa hiki huenda kikaathiri na kuvuruga mahesabu yake katika kinyang'anyiro cha kumrithi David Maraga kama jaji mkuu wa taifa la Kenya na vilevile rais wa mahakama ya upeo. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika mahakama ya Milimani, Nairobi.